Kwa maswali nitayajibu yote. Mwitiko wa wananchi, ndugu yangu Ali Thabit, nini siri? Siri ya kwanza ni kwamba madai ya haki ambayo tumeyatangaza ni madai ya wananchi. Kwa sababu ni madai ya wananchi, wananchi wanaguswa na ugumu wa maisha, wananchi wanataka uchaguzi huru na haki, wananchi wanataka katiba mpya. Sasa kwa kuwa madai ambayo Chadema tunaongoza njia kuyasimamia ya haki ni ya wananchi, ndio maana wananchi wamejitokeza kwa wingi. Lakini siri nyingine ni kielelezo kwamba Chadema inaungwa mkono na watu. Wanachadema, wananchi kwa ujumla wanaiona Chadema kama ni tumaini na ni imani kwao. Kwa pamoja na jitihada nyingi za kukatisha tamaa au kuzuia maandamano hayo, lakini mwisho wa siku maandamano yamefanikiwa. Sasa umeuliza swali, kwa nini hii ngwe inayofuatia isingekuwa Dodoma bungeni wakati huu ambapo miswada inajadiliwa? Swali ambalo vile vile limeulizwa na wengine kadhaa akiwemo Dani Kaboma kuhusiana na jambo hili la Dodoma. Kwa mujibu wa ratiba ya bunge, miswada hii mibovu wanakusudia kuipitisha kesho tarehe 2. Kwa hiyo kwa minajili ya kutoa muda wa kujiandaa na maandamano na kuunganisha umma, huwezi kuandamana kutangaza leo kuandamana kesho tarehe 2. Na kama tarehe 2 miswada hii inakuwa imekwisha pitishwa, kwa maana ya miswada tarehe 13 tulioamua kuandamana kwenda Mbeya sio tarehe ambayo bunge litajadili miswada. Sasa kiutaratibu wa utungaji wa sheria katika nchi yetu, bunge likipitisha miswada ya sheria, bado hiyo miswada ya sheria haiwi sheria mpaka rais aisaini kuwa sheria. Kwa hiyo kitakachopitishwa bungeni kesho, wanachokusudia kupitisha, bado itabaki ni miswada ya sheria iliyosomwa bungeni kwa awamu ya kwanza, awamu ya pili na kupitishwa awamu ya tatu. Itatakiwa rais aisaini kuwa sheria. Tunaamini wakati kuendelea kulitaka bunge, na naamini kauli yetu hii itafika kwa wabunge leo na itafika kwa wabunge kesho, wasiipitishe hiyo miswada. Lakini iwapo wataendelea kuwa na kiburi wataipitisha, bado sababu ya maandamano itaendelea ya kumtaka rais asisaini hizo sheria, hiyo miswada mibovu itakayokuwa imepitishwa na bunge. Rais asisaini hiyo miswada mibovu. Kwa hiyo bado sababu ya kuandamana kuhusu miswada ipo, na tumeona kwa ukubwa wa haya majiji matatu haya, jiji la Mwanza, jiji la Mbeya, jiji la Arusha, ni mahali mwafaka kwa awamu hii ya pili. Kwa kuwa tumeshasema maandamano ni nchi nzima, hatimaye tutafika na jiji la Dodoma hatua kwa hatua, iwapo serikali itaendelea kukaidi na kutokuheshimu maoni na matakwa ya wananchi juu ya haya masuala ambayo tumeyaeleza kuwa ndio sababu za maandamano. Ndugu Humphrey Shayo wa Michuzi Media kuhusiana na ruti. Leo tumewaita kutangaza tarehe tu na ratiba ya mtiririko wa maandamano, yataanzia wapi, yataelekea wapi, kwa maana ya maeneo. Tarehe 13 Mwanza, tarehe 20 Mbeya, tarehe 27 Arusha. Timu zetu zinazohusika na logistics za maandalizi na vikao vyetu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwa ajili ya maandalizi, vitakapokamilisha taratibu za kupanga njia kwa maana ya ruti, Na mahali pa kuelekea, kama ambavyo tuliwaita tarehe 17 mwezi Januari kuwatangazia kuwa tunakwenda UN na ruti ni kutoka Mbezi na kutoka Buguruni kuelekea UN, tutawaita vile vile kuwatangazia kwa hizi kanda tatu, majiji matatu, mikoa mitatu, hatua kwa hatua, kila mahali maandamano yatatokea wapi, yataelekea wapi. Leo tumewaita tu kuwatangazia hii ratiba na kuomba wadau wote wajiandae kupokea na kushiriki maandamano kwa tarehe tulizozitangaza. Begeza Wasibuka na Kipepeo tunazipokea pongezi, na umetaja kwamba kuna pongezi zimetoka kwa RC, kwa DC, kwa sababu hakukuwa na vurugu. Hizi pongezi hizi ni pongezi ambazo zilitolewa kujikosha tu, lakini ukweli ni kwamba mkuu wa mkoa alishiriki katika hatua za awali kuhujumu maandamano kwa kutangaza tangazo la usafi. Na pamoja na pongezi zetu za jeshi la polisi, kwa jeshi la polisi, kuna vitu tuliamua tu kutovisema kwa wakati ule. Ukweli ni kwamba manake kuna watu wameanza sasa kufanya propaganda kama vile maandamano haya ni tunda la maridhiano. Maandamano haya si tunda la maridhiano, ni tunda la msimamo wa Chadema wa kusimamia haki. Kwa sababu baada ya tangazo la mkuu wa mkoa, nilizungumza na nyinyi wanahabari hapa tarehe 17 kuwatangazia tumepeleka barua polisi. Tarehe 18 jeshi la polisi lilitujibu kwa barua kukataa maandamano. Kwa hiyo kama polisi walikataa maandamano kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, kwa maelekezo ya wakuu wa wilaya, hakukuwa na dhamira ya kuruhusu maandamano. Ila sisi walipotukatalia tukaendelea na msimamo kwamba tutaandamana na tukajiandaa kwa maandamano. Hatimaye wakashindwa, wakaachia maandamano. Sasa kilichofanyika tarehe 24 Januari kimethibitisha ambacho tunakisema siku zote. Sisi Chadema ni watu wa haki, ni watu wa amani. Tunaandamana kwa amani. Vurugu zinasababishwa na polisi na waharibifu wa CCM wanapojaribu kudhibiti maandamano halali ya wananchi. Na wananchi wa majiji hayo niliyoyataja ya Mwanza, Mbeya, Arusha wajiandae kwa maandamano ya amani. Ujumbe wetu umekwenda kwa UN kwamba je, hatujajibiwa? Na kama hatujajibiwa, hatuoni kwamba kwa madai yako kwamba tukiandamana itakuwa kama hatuna imani na tuliowapelekea ujumbe. Nikukumbushe tu ndugu yangu Wasibuka, maandamano yalitangazwa tarehe 13 Januari kwa maamuzi ya kamati kuu ya chama iliyokaa tarehe 8 Januari. Na wakati mwenyekiti anatoa tangazo la maandamano kwa niaba ya kamati kuu, alisema maandamano haya ni ya nchi nzima. Dar es Salaam ni mwanzo tu. Kwa bila kujali kwamba tumepeleka ujumbe UN tarehe 24 mwezi Januari, azma yetu ya kuandamana nchi nzima tunaendelea nayo. Umoja wa Mataifa utachukua hatua kwa kadiri ambavyo Umoja wa Mataifa utaona inafaa. Na ukitaka kujua udhalimu wa serikali hii inayoongozwa na CCM, walipobaini tu kwamba tumepeleka barua Umoja wa Mataifa tarehe 24, haraka haraka ikapangwa ratiba ya bunge kwamba miswada ya mwanzo kabisa tarehe 30 iwe ni hii, kabla hatua mbalimbali hazijachukuliwa. Tunaamini bado Umoja wa Mataifa utachukua hatua mbalimbali. Tunaamini Umoja wa Mataifa utachukua hatua mbalimbali.